Tukianza taarifa zetu ni kwamba shughuli ya kutambua maiti za wafu wa ajali ya barabarani eneo la Fort Tenan huko Londiani, kaunti ya Kericho imeendelea leo katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Kericho. Mamia ya jamaa na marafiki walifika katika mochari hiyo kutambua maiti za wapendwa wao, huku baadhi wakilemewa na mihemko na kuzirai. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu na wenzao kutoka asasi nyingine za kutoa nasaha walikuwa na wakati mgumu wa kutuliza waliolemewa na hisia. Aidha, imethibitishwa kuwa idadi ya waliofariki katika ajali hiyo sasa imefika 56 baada ya mmoja wa majeruhi kufariki. Aidha, kaunti ya Kericho imeahidi kugharamia matibabu ya majeruhi wote wa ajali hiyo kama njia moja ya kutoa msaada kwa waathiriwa. Ajali hiyo ya jana alfajiri ilihusisha basi la kubeba abiria la kampuni ya Homeboys na lilikuwa limebeba abiria 71 badala ya 62 ilivyostahili.
Tulianza safari kukuja huku, tukapata ndugu yangu amekufa na bibi yake na watoto wawili. Pia alikuwa na dada yangu, dada yangu pia naye alikuwa na mtoto, mtoto wa dada yangu amekufa. Kwa hivyo tumepoteza familia, tumepoteza watu watano. Dada yangu saa hii wamemrefer, ako huko Eldoret, pia yeye amevunjika mgongo.
Mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa juzi saa 3:30 usiku. Akaniambia nikuje Kakamega nimchukue stage. Nikaenda Kakamega, nikangoja, nikampigia simu mara tatu, hakuwa anashika simu yangu. Nikafikia maybe amerudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani ndo tukasikia habari kuna accident imefanyika Kericho. Ndio ikanibidi nitoke nyumbani Kakamega, nikaenda paka Kisumu kuangalia mmoja hapa, nikaenda Muhoroni sikumpata. Nikakuja General Kericho hapa ndo nikampata mmoja, yeye bibi yake plus watoto wake wote na mtoto wa sister yangu.